Karibu jijini Dar es Salaam. Wakazi wengi wa jiji hili wana changamoto ya tatizo la afya ya kinywa na meno. Na ripoti ya Shirika la Afya Duniani ya mwaka 2022 inaonyesha kuwa karibu nusu ya watu duniani, sawa na asilimia 45, wanaugua magonjwa ya kinywa, huku watu watatu kati ya watu wanne walioathirika wakiishi katika nchi za kipato cha chini na cha kati. Dr. Jackson Mboya ni mtaalamu wa afya katika kliniki ya madaktari bingwa wa kinywa na meno ya Omega iliyopo jijini Dar es Salaam. Anakiri uwepo wa tatizo hilo katika jamii na hapa anaanza kwa kueleza magonjwa hayo ya kinywa.
Magonjwa ya kinywa na meno yako aina nyingi sana. Tukianzia kuanzia magonjwa ambayo yanaathiri meno yenyewe, dental caries, kutoboka meno. Lakini pia kuna magonjwa kama magonjwa ya fizi, kuna magonjwa kama saratani. Kwenye kinywa na meno pia tuna aina mbalimbali za saratani ya kinywa na meno. Lakini ukiacha hapo pia kuna mpangilio wa meno, pia ni aina mojawapo ya ugonjwa ambao unawasumbua watu sana. Lakini pia kama mtu hatatunza kinywa chake vizuri, ataishia kupoteza meno. Kupoteza meno pia ni ugonjwa, inaitwa ukosefu wa meno, au kwa Kiswahili wanasema kibogoyo.
Miongoni mwa magonjwa ya kinywa ni pamoja na saratani ya kinywa. Dr. Mboya anafafanua vyanzo vya saratani ya kinywa.
Tunajaribu kuhusisha na vitu baadhi vilivyoko kwenye mazingira yetu ya kila siku. Sawa, kama mtu labda anavuta tumbaku, mtu anatumia vilevi, sawa, ni mojawapo ya vianzilishi ambavyo tunasema kwamba hivi ni visababishi ambavyo vinaweza kusababisha saratani ya kinywa na meno. Lakini viko vingi pia na ni vyakula tunavyokula, sawa, pamoja pia kuna saratani aina nyingine zinasababishwa na virusi. Kuna HPV, lakini pia kuna Epstein-Barr virus. Idadi kubwa ya watu hasa kwenye jamii yetu Tanzania hapa, watu wengi wanakuja anapokuwa na maumivu. Atakapokuwa na maumivu au ameona jino limelegea, pale ndo anapokuja kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo watu wengi wanakuja kwenye late stages, kwamba hata jino unakuta kama limetoboka lina shimo kubwa, ndo anaweza akipata maumivu hajalala ndo atakuja hospitali. Au ameona jino kabisa limelegea limetoka, ndo atakuja hospitali. Au ametoka meno yote hana meno, ndo atakuja hospitali kwa sababu ameshindwa kutafuna. Lakini watu wengi hawana ile mori kwamba ngoja niende tu hospitali nifanye check up.
Kwa mujibu wa Dr. Mboya, anasema mfumo wa maisha na kurithi ni miongoni mwa sababu ya tatizo la afya ya kinywa. Bahati Mavika ni mkazi wa jiji la Dar es Salaam. Yeye na mwanaye ni miongoni mwa wahanga wa tatizo hilo.
Nilikuja kwa mara ya kwanza, mwanangu alikuwa na shida ya meno. Meno yalikuwa mengine yameanza kutokeza, alikuwa meno yapo zile mengine yameanza kutokeza. Nashukuru Omega Dental Clinic walinisaidia. Mtoto wangu meno yale yalikuwa na shida yalitolewa, yakabaki meno mengine ambayo yameanza kuota upya. Mimi kama mzazi naona, kwa sababu mtoto ukimwona, kwa sababu ana meno yametoka, kwa sababu ni kijana mdogo wa miaka 5, 6, 7. Meno yalikuwa nayo ya kawaida, then meno mengine yameanza kuota chini yake, ikiwa yale mengine yapo.
Bahati kabla ya kujua tatizo hilo alihisi dalili mbalimbali kinywani mwake. Lakini Michael Kirigiti, naye mkazi wa jiji la Dar es Salaam, ambaye pia ni mhanga wa tatizo la meno, yeye bado hajapatiwa matibabu. Kwa pamoja wanatueleza dalili za tatizo hilo.
Kwa mara ya kwanza meno yangu yalikuwa yako vizuri. Hasa kwa nikawa naona shida, mbona kama meno yanapata ganzi, kuna uchafu ambazo zipo so kawaida. Hata sasa nikaa nikimwangalia mtu mwingine, mbona nipo tofauti na mimi niko tofauti. Kasema kwanza niende kule kule nilipompeleka mwanangu mara ya kwanza wakaangalie.
Tatizo langu kubwa ni meno kuuma. Hilo ndio tatizo kubwa. Meno yanauma pale ambapo ninakuwa ninakula vitu vyenye ubaridi mkali sana, vitu vyenye moto mkali, ama vitu vyenye sukari nyingi. Ninapotumia vitu ambavyo havina sukari nyingi, vitu ambavyo sio baridi sana, Sioni tatizo lolote lile.
Dr. Twaribu Msigwa ni mtafiti wa magonjwa ya binadamu kupitia maliasili yetu katika kliniki ya 4A9 African Trust iliyopo jijini Dar es Salaam. Amesema kupitia tafiti alizozifanya amegundua watu wenye tatizo la afya ya kinywa na meno ni watu wazima na watoto. Hapa anaeleza sababu za uwepo wa tatizo hilo.
Kwa ufupi, uelewa ni mdogo. Kwa jibu fupi zaidi, uelewa ni mdogo. Na lakini ukitaka ulifafanue, kwa sababu kila mtu kutokana na mtazamo wake huwezi kupata takwimu ya pamoja, lakini ukilieleza kwa ufasaha unaweza ukakusanya takwimu. Kwenye tiba asili hakuna uwekezaji wa kutosha, hakuna elimu ya kutosha. Kwa hiyo mtu kwanza wamejenga tabia kwa mtu akiwa kwenye tiba asili anaonekana kusoma, anaonekana anafanya vitu vya kizamani kutokana na desturi au na tabia iliyozoeleka.
Ni kweli Dr. Msigwa, ukosefu wa elimu katika jamii ni miongoni mwa sababu za ukubwa wa tatizo hili. Asilimia kubwa ya wagonjwa wanaokuja katika matibabu wanakuwa katika hali gani?
Kwanza wengi wanakuja wameng'oa meno, lakini wengi hasa watu wazima wanakuja katika hatua mbili. Hatua ya kwanza meno wameng'oa, lakini hatua pili meno yanauma sana kiasi kwamba hawezi kulala, kichwa kinamuuma, hatimaye mpaka akaenda hospitali apate msaada wa kung'oa. Sasa hao wamepata mafanikio sasa hivi, ile hali ya kuumwa na meno imeondoka, lakini ile hali ya kula nyama imerudia na maisha yake yanakwenda vizuri zaidi. Mtu anayekuja kuna hatua ya kutizama madhara aliyokuwa nayo, kwa maana labda meno ametoboka au fizi zinatoa damu au anapata maumivu makubwa katika meno au kichwa kutokana na tatizo alilokuwa nalo. Lakini kwa sababu ya kuamini kuwa akitumia 4A9 kwa kuswakia anaweza akawa bora zaidi, unampeleka moja kwa moja, kwa sababu historia inaonyesha akiswakia 4A9 meno yake yanaimarika na changamoto zote zile zinaondoka. Bila shaka yote, ukitumia 4A9 kuswakia hauna changamoto ya meno na changamoto hiyo inaondoka katika historia ya maisha yako.
Dr. Msigwa ana uzoefu wa miaka 17 katika tafiti za magonjwa ya binadamu, na hapa anafafanua umuhimu wa tiba asili katika kutibu maradhi ya kinywa na meno.
Kama taifa litatizama tiba asili kwa jicho pana, wanaweza tukapata mafanikio makubwa sana, kwa sababu njia ni ile ambayo inayotumika katika mfumo wa kimagharibi, kwa maana lazima watoe au wajue nini namna ya kufanya, kusafisha au kurekebisha kwa namna hiyo. Lakini kuna njia zingine ni rahisi na ni bora zaidi ambazo ni za kutumia tiba asili ambazo zina faida kubwa sana katika maisha, ambayo huwezi kung'oa. Maana unapong'oa maana umepunguza kifaa kimoja au umepunguza jino moja ambalo lina msaada katika maisha ya mtu. Lakini ukitumia njia nyingine maana yake hung'oi, meno yako yatabaki kuwa salama na hali yako itaimarika. Kwa hiyo tunapoendelea kukopi utaratibu wa watu wengine tunakuwa na madhara makubwa sana. Inatulazimu tununue meno ya bandia, inatulazimu tuwe na vitu ambavyo kwa kweli havistahiki.
Baada ya kusumbuliwa kwa tatizo hili la afya ya kinywa na meno, Bahati Mavika na mwanae kwa sasa wamepatiwa matibabu, na hapa anatoa wito kwa jamii inayomzunguka.
Kwanza watu wasio waoga, kwa sababu kuna ile kitu watu tuna kama si uoga kwamba hivi mimi akienda akiona kama meno yangu kama amepishana hivi watanichukuliaje? Hiyo dhana tuitoe. Zamani ni dhana ya uoga, tuitoe kabisa, kwamba ni shida, ndio meno ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine na vinatibika. Kwa hiyo nashauri watu ukiwa na shida yoyote ya meno, iwe inaonekana au haionekani, waje kupata ushauri, zeni watabibu wataeleza kwamba inatakiwa itatuliwe au la.
Waswahili husema samaki mkunje angali mbichi. Msemo huu unatafsiriwa kwa vitendo na Dr. Jackson Mboya ambaye ni mtaalamu wa afya katika kliniki ya madaktari bingwa wa kinywa na meno ya Omega. Na hapa anaeleza njia sahihi za kutunza kinywa.
Kwanza ni kupiga mswaki vizuri. Ya pili, tunashauri watu wawe wanafanya regular check up kwa madaktari wa kinywa na meno angalau mara moja Kwa mwaka. Umuone daktari, ataangalia kinywani kwako, ataona kama kuna shida yoyote ile, atakutaarifu na atakushauri njia bora ya kuweza kuikabili. Njia nyingine tunashauri watu wasitumie toothpicks zile ambazo ulikuwa unauliza. Wao wanatumia dental floss. Kuna nyuzi maalum zinauzwa madukani ambazo zina sehemu ya uzi. Ili uweze kusafisha meno yako vizuri, unatakiwa ufanye flossing. Hiyo inashauriwa mtu afanye angalau mara moja au mpaka mara mbili kwa wiki. Njia nyingine ni kutumia hizi mouthwash. Kwenye maduka mengi siku hizi kuna mouthwash za aina nyingi za makampuni mbalimbali. Baada ya kupiga mswaki jioni au asubuhi, unasukutua nayo, basi itakusaidia kukinga mdomo wako na maradhi mbalimbali. Jino lina sehemu tatu, lina sehemu ya ndani, sehemu ya nje na sehemu ya kutafunia na sehemu kati ya jino na jino. Kwa hiyo wakati wa kupiga mswaki hakikisha unagusa sehemu zote hizo nne nilizozitaja, na mwishoni ukimalizia kwenye ulimi. Kwa hiyo kuna njia, either lazima uanzie jino fulani, uanzie point fulani kupiga mswaki wako. Kwa hiyo unaweza ukaanzia jino hili hapa, ukapiga mswaki, ukaja chini, ukapiga mswaki mpaka mwisho. Ukaja kwa ndani tena pale pale ulipoanzia, ukapiga sehemu ya ndani ya meno mpaka mwisho, ukaja sehemu ya chini ya meno mpaka mwisho. Ukimaliza hapo, unakuja juu ya meno, sehemu ya kutafunia. Kwa hiyo unapiga sehemu ya kutafunia vizuri, unakuja tena upande wa chini mpaka mwisho. Ukimaliza sasa, kuna hii sehemu inaitwa interdental space kati ya jino na jino. Kwa hiyo mswaki wako lazima uwe kwenye nyuzi 45. Kwa hiyo utapiga sehemu hii, utazungusha mswaki wako, utakuja sehemu ya chini, alafu mwishoni utamalizia ulimi. Kwa hiyo ukipiga hivi ni kwamba utakuwa umegusa sehemu zote za meno. Zile sehemu ambazo mtu hagusi ndio mara nyingi unakuta watu zinashambuliwa na magonjwa ya fizi, magonjwa ya kutoboka meno.
Mtazamaji, hiyo ndiyo hali halisi ya tatizo la afya ya kinywa katika jamii inayotuzunguka. Ni vema tutafute ushauri wa wataalamu wa afya ili kukabiliana na tatizo hilo. Asante na kwaheri.